Hayupo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua unachokiongea. Unajua ukimpiga nyoka kichwa, afu na nyoka mwingine akawa pale hajamgusa chochote, unaweza kumkimbia yule nyoka mzima ukaenda kwa yule aliyekufa. Anaweza kumkimbia yule nyoka aliyekufa kwa sababu anafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza vurugu na zana hizo adui yako alishafanyaje?
Alishakufa.
Alishakwisha, alishakufa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mstari wa 37.
Hiyo 36. Huyu malaika anaitwa Saragueli. Huyu ndio malaika tulikuwa tunatumia salamu zetu za mwezi wa kwanza maadui zetu,
Kabisa.
kwa sababu ukituma malaika mwingine, Bwana asifiwe, Mungu ni mwema, tumemwachia Mungu. Lakini malaika anasema hakuna kumwachia Mungu, tupo kutimiza ghadhabu ya Mungu duniani. Wewe tesa vizazi vingi, unajiita ni mzimu wa ukoo kwamba azai azai, aolewi aolewi, ajengi ajengi. Nasema hivi, huko huko kuzimu, huko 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 huko, na kutumwa malaika Saragueli, nenda ukawaangamize kwa jina la Yesu. Nenda. Ila anazuia kusudi la Mungu aliye duniani, ila anazuia unaharibu mtu wa Mungu duniani, namtumia malaika Saragueli. Haleluya. Malaika Saragueli. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni malaika wa kifo. Ni malaika wa nini? Wa kifo. Sasa unaweza ukasema, oh, je, na mimi ambaye vitu vyangu vimeshakufa nawezaje kuvifufua? Yuko malaika wa ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko malaika wa ufufuo. Haleluya. Anaitwa Lamieli. Lamieli. Yeye ni malaika wa ufufuo. Wewe ambaye unahitaji vitu vyako vifufuke sasa, hasa maono, afya, uchumi, mahusiano mazuri, mema, baraka, vifufuke kwa jina la Yesu. Vifufuke kwa jina la Yesu. Yuko malaika Lamieli. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Mstari kitabu cha Ezekieli 37 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, na limejaa nini?
Mifupa.
Unajua, nikwambie kitu kimoja Mkristo, maisha yako magumu ni mifupa.
Yes.
Biashara yako ngumu ni mifupa. Masomo ya watoto wako haeleweki ni mifupa. Lakini ashukuriwe juu mbinguni Mungu aliziumba mbingu na nchi, atupae tumaini jipya kila itwapo leo. Hiyo mifupa mikavu ikaishi kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikaishi hiyo mifupa mikavu.
Amen.
Ikaishi.
Amina.
Ikaishi.
Amen.
Ehe, endelea kusoma.
Akanipitisha karibu nayo pande zote zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda.
Akanipitisha karibu nayo. Ehe. Ehe. Natazama, palikuwa na mifupa mingi. Yaani ukiangalia ndugu zako, ukiangalia kijijini kwenu, ukiangalia ukoo wa baba, ukoo wa mama, ukiangalia wewe mwenyewe familia yako, yaani ni kweli kabisa unasema Mungu, nilizaliwa labda kwa bahati mbaya. Nasema kuzaliwa kwa bahati mbaya.
Amen.
Hakuzaliwa kwa bahati mbaya.
Amina.
Hakuzaliwa kwa bahati mbaya.
Amen.
Upendo wa Mungu hauna kipimo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akupe nguvu mpya ya kufufuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akupe nguvu mpya ya kufufuka kwa jina la Yesu. Ehe.
Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana
Mifupa ilikuwa mikavu sana.
sana.
Yaani mambo hayaendi, mambo yamebana sana. Ehe.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii
Ehe. Mwanadamu, je, hii yaweza kuishi? Yaani Mungu anakuuliza, haya matatizo yanaweza kuisha? Hii mikosi inaweza kuondoka? Haya magonjwa yanaweza kupona? Haya madeni yanaweza kuisha? Yaani Mungu anakuuliza. Mungu kwa nini anauliza? Mungu anajua.